Tunaye askofu mkuu mteule baba yetu Daktari Paul Busungu. Ni mtumishi ambaye ana sifa zote, kwani kipekee ninamjua ni mchapakazi, mtendaji mzuri, ni mzee ambaye ameilinda imani. Wengi wameyumba, lakini yeye bado amebaki katika msimamo na kuendelea na imani. Kwa naweza kasema ni mzee ambaye kwa kupewa nafasi hii ya uaskofu mkuu, Mungu hajakosea, katupa mtu sahihi, mtu bora, mwenye kusimama katika misingi ya imani, misingi ya imani inayotuunganisha na Wapentekoste kote duniani, misingi 16 imani. Baba huyu anatembea kwayo. Kwa hiyo ni mtumishi mzuri, ni mwombaji, hana doa liwalo lolote, ni kiongozi ambaye atatusaidia. Kwa hiyo tumpe mkono wa ushirikiano ili katika mema ambayo Mungu amemtunuku nasi tuadapti kutoka kwake. Kwa hiyo tunamwombea Mungu ambariki katika jina la Yesu. Baba Askofu Mkuu mteule, Bwana akubariki, nasi tuko tayari kukupa mkono wa shirika, tusonge mbele, injili iwe moto. Lakini nimsemee makamu askofu mteule Asedi Mwambete, namjua, nimekuwa naye katika utumishi kwenye maeneo mbalimbali, ni mhubiri wa injili, ni mwalimu, ni baba ambaye anajitambua. Kwa hiyo tunayo imani kabisa ya kwamba kupitia yeye tuna mtu sahihi ambaye atalipeleka kanisa, atalivusha kanisa mahali pale Mungu anataka tufike. Kwa hiyo Baba Mwambete, tuko tayari kupa mkono wa shirika. Naongea haya kwa niaba ya wachungaji. Kwa hiyo tuko tayari na tutafanya, yatafanyika. Tunahitaji AGGCI mpya yenye moto wa Roho Mtakatifu. Lakini niko pia na mimi katibu mkuu mteule, najitambua ni mtendakazi mzuri. Wengi mmeniona, mnanifahamu. Haijalishi hata mawe yanaporushwa kwa namna gani, bado Mungu kwa neema yake amenipa ustahimilivu. Nimesimama, wewe ni shahidi, umesikia na umeona, ninaendelea. Kwa hiyo Mungu hakukosea kuwapa ruhusa ya kutia kura upande wangu, hata nikapata 91%, si haba. Nami nakuahidi nitasimama kama aliyeitwa na Kristo, kama askari mwema wa Yesu Kristo katika nafasi ya ukatibu mkuu. Nitafanya yale yote ambayo ni maelekezo ya katiba, lakini pia nitatoa ushirikiano hata kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba kanisa linaenda sambamba, lisiende kinyume na yale ambayo sheria ya nchi inatutaka, na sisi tuliombee taifa ili tufanye kwa pamoja. Kwa hiyo nitasimama imara kama mjumbe mwema wa Yesu Kristo katika kuhakikisha kwamba kanisa linaendelea mbele. Kwa lugha nyingine naweza kusema mimi ni daraja kuhakikisha kwamba wote wanavuka wafike kwenye lengo la kimungu. Ni kweli ni mtendaji mkuu na msemaji mkuu wa kanisa la AGGCI kikatiba. Kwa hiyo nitashirikiana na kamati kuu kuhakikisha kwamba kazi inafanyika vyema, makanisa yanaongezeka, yanazaliwa kwa upya, yanakuwa na kuendelea. Jina la Bwana nalibarikiwe. Kwa hiyo naomba mkono wa shirika kwenu ili niweze kufanya vizuri. Lakini tunaye mhasibu mkuu Daktari Julio Rafael Usukwa. Nimekaa naye, ninamfahamu na wengine wengi mnamfahamu. Ni mtu hana maneno, ni mtu wa vitendo, mchapakazi. Kwa hiyo tumepata mtu sahihi. Pesa itapatikana, pesa itatumika katika utaratibu uliokusudiwa. Tunahitaji kanisa letu sasa liwe na maendeleo, lakini tusingeweza kuwa na maendeleo kama tungekuwa na mhasibu ambaye ana roho ya mchwa, roho ya kulakula, roho ya kupoteza, roho ya kuharibu. Lakini Julio Usukwa ni mtu mzuri, tumemwona kwa sehemu kazi zake kwa muda mfupi ambaye tumekaa naye. Kwa hiyo ninayo imani hata miaka hii mitano Kuna jambo linaenda kuzaliwa zuri ambalo tutamshukuru Mungu kupitia mtumishi huyu. Ni vizuri tukampa mkono wa shirika kwa kila ambacho kinatakiwa sisi tukifanye kwa yeye, tutekeleze kwa yeye, hususan mafungu ya 10, utoaji wa zaka. Kila mmoja awe mwaminifu, awe mwaminifu, kuanzia mshirika wa kanisa la mahali pamoja, mchungaji wa kanisa la mahali pamoja, kiongozi wa jimbo, kiongozi wa kanda, mpaka na wa taifa. Wote tukiwa waaminifu, tukaelekeza nguvu zetu kutenda kwa huyu mtumishi mhasibu wetu, tutafanya vizuri. Hivi punde tutakuwa na miradi ya maendeleo, tutajenga makao makuu, tutakuwa na miradi ya shule, miradi ya hospitali, miradi mingine kadha wa kadha. Tutafanya maadam tu tumpe mkono wa shirika kiongozi huyu mhasibu mkuu. Kwa hiyo na viongozi wengine ambao wataendelea kuteuliwa kwa nafasi zao, tuwape mkono wa shirika. Tutafanya vizuri. Tunahitaji kanisa lililo bora, kanisa takatifu lenye maendeleo, ambalo tutakuwa sababu ya amani na maendeleo hata kwa serikali yetu, kwa yale ambayo tunapaswa kufanya kwa serikali yetu na tufanye. Biblia imesema ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Kwa hiyo tunasimama kama daraja kuhakikisha mambo yote yanafanyika. Kila laheri AGGCI, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Mungu ibariki AGGCI, Mungu libariki taifa letu la Tanzania. Amen.